Unajua, kila siku kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakidukuliwa mitandaoni. Wengine huweza kupoteza basi akaunti zao za social media, Google akaunti zao, wengine fedha zao zinapotea, akaunti zao za kibenki. Lakini sasa nataka nikwambie katika video hii ya leo nimekusogezea njia 7 ambazo kama utazifuata na kuzizingatia utaweza basi kujilinda na kuepuka kuweza kudukuliwa mtandaoni. Njia ya kwanza ni kuweza kutumia strong password. Tunasema password ambayo ni madhubuti na pia ni tofauti tofauti. Usitumie tarehe yako ya kuzaliwa ama jina lako, badala yake tengeneza password ambayo itakusanya herufi kubwa, ndogo, namba na alama. Njia ya pili ya kujiweka salama ni kuweza basi kuwasha tunasema ile two-factor authentication. Hii inasaidia hata haka anapojua password yako bado atahitaji basi kodi ambazo zinatumwa kwenye simu yako ili kuweza kuingia katika akaunti yako. Na hii itakusaidia kwa sababu wewe ndio ambaye unamiliki simu, kwa hiyo hatakuwa na hizo kodi ambazo zitatumwa. Lakini vile vile usiclick link za ajabu ajabu. Unajua scammers huweza kutuma link katika email ama WhatsApp ambazo hazipo salama. Sasa unatakiwa uwe makini kubonyeza linki. Sio tu linki ikitumwa wewe una click na mwisho wa siku unajikuta unapoteza vitu vyako. Lakini njia nyingine ya nne, jaribu kuwa una update simu yako na application mbalimbali unazozitumia mara kwa mara katika simu yako ama kompyuta, kwa wale wanaotumia kompyuta. Unajua hizi update ambazo zinakuja huwa zinaleta usalama mpya, yani kuna kitu ambacho kimerekebishwa kutoka ile version iliyokuwepo. Sasa unapoambiwa update, wale wana maana zao. Sasa wewe utakapokuwa unazembea hau update, inakuwa rahisi kwako wewe kushambuliwa kwa sababu tayari yale matundu bado yapo yamebaki katika hizo application ama simu yako. Lakini vile vile njia ya tano, jaribu kutumia VPN kila unapotumia Wi-Fi za bure kwenye mahoteli, kwenye sehemu za wazi. Jaribu kutumia VPN kama umekuta kuna Wi-Fi ambayo ipo free na unahitaji kutumia, itakusaidia sana. Lakini njia ya sita ni kuweza basi kushiriki, kushare taarifa zako za kibinafsi ovyo. Usifanye kosa hilo, zingatia sana. Usijaribu kusambaza na kutangaza basi mfano namba zako za kadi za benki ama kodi zako za siri kwa mtu yoyote ule ukiwa mtandaoni. Jaribu sana kujizuia kufanya hivyo. Lakini hatua saba ambayo ni ya mwisho kwa video hii ya leo, jaribu kutumia basi antivirus ama security app mbalimbali ambazo zipo for free kabisa, zinaweza zikakusaidia kuweza kugundua virus na malware. Jaribu kuzitumia, zitakusaidia sana. Hizo ni njia 7 ambazo nimeona nikupatie, zinaweza kusaidia kama utatumia vizuri kujilinda mtandaoni, lakini pia kupunguza sana hatari ya kuweza kudukuliwa. Watu wamekuwa hawafahamu hivi vitu, nimeona niweze kutoa elimu hii ili basi kila mmoja wetu tutapokuwa online tuwe salama katika kutumia internet. Hakikisha umelike video hii, umeshare na ndugu na marafiki waweze kupata elimu hii. Hakikisha kama ni mgeni katika channel yangu ya YouTube una subscribe na kuendelea kunifuatilia ili uweze kupata kujifunza vitu kama hivi na kuongeza basi maarifa katika ulimwengu huu wa kidigitali, ulimwengu ambao tupo katika zama hizi za teknolojia imekuwa ikienda kwa kasi sana, na vitu kama hivi ni muhimu sana kuweza basi kupeana ili tuweze kufunguana kwa wale ambao walikuwa hawafahamu. So tukutane wakati mwingine. Una maoni, una maswali, sehemu ya comment ipo, unaweza kuniambia hapo. Mimi na wewe tukutane video inayofuata katika kujifunza jambo jingine.